Haya mashamba unayoona haya hapa ndo nyumbani. Haya yote haya ni mashamba yetu, yako chini ya himaya yangu. Hapa ndo nyumbani. Karibu sana hapa unapopaona ndo nyumbani. Kwa hiyo karibu ndani, karibu sana. Hapa ndo nyumbani na mimi ndo mlisi wa Mfalme Isike, naitwa Mfalme Pecha. Kwa hiyo usiwe na shaka yeyote, utaishi hapa kama nyumbani. Mazao kama unavyoona yako ya kutosha. Kwa hiyo utakula. We acha kumshikashika hivi eh? Simshike mgeni namna hii. Kwa hiyo utakula, utashiba, ishi kwa amani zote, jione kama upo nyumbani. Wewe utaishi hapa ukiwa huru kabisa, wala usiwe na matatizo yoyote. Kwa hiyo usiwe na shaka, wewe utaishi hapa, umenielewa? We Mbalale, hebu twende kwanza huko mara moja. Sasa Wanyika, wewe utamtafutia mgeni mahindi hapa ili aanze kuchoma choma hapa, wakati mimi naenda kumwagiza kwanza Mbalale aweze kuleta mboga. Mbalale, nimekuita hapa kama unavyojua, wewe na mimi ni damu hii moja, na mwanamke tumempata huyu mmoja, umeshaona?
Na. Ndio. Ndio. Na ndio.
Kwa hiyo nilikuwa na wazo yule mwanamke uniachie mimi, ila na wewe nitakuwa na kuruhusu angalau umwingie mwingie mara moja moja, eti hilo mimi nitakuruhusu
Hapo sawa. Ndio. Hapo sawa.
lakini Wanyika hatuwezi tukamruhusu akamwingilia yule mwanamke kwa sababu yule ni mtoto wa shangazi, damu tofauti.
Na. Ndio.
Kwa hiyo akija yule, ina maana atatuharibia damu yetu, familia yetu itakuwa tofauti. Lakini wewe na mimi damu moja, wala haina matatizo kabisa.
Usijali kaka, mimi niko tayari.
Basi mambo mengine yote wewe ondoa shaka, umenielewa?
Ndio, ndio.
Hilo ndilo kubwa ambalo nimekuitia hapa. Na pili vile vile, wewe nipe nguvu mimi kaka yako.
Na.
Ina maana nikipata ufalme mimi, wewe utakuwa msaidizi wangu.
Ndio. Hiyo usijali brother.
Sasa ukiwa msaidizi wangu wewe, ina maana inakuwa haina shida.
Basi hiyo haina shaka, haina tatizo hiyo.
Basi kubwa ni hilo ambalo lililonifanya nikakutoa kule ili tuje hapa tulizungumzie hilo.
Hilo
Usiwe na yaani mambo mengine wewe ondoa shaka kabisa.
eti
Na ndio maana mimi nakupenda sana mdogo wangu.
ndio.
Mbalale. Salama. Mbalale salama. Mbalale. Nakusalimia, habari za asubuhi. Au kuna tatizo? Mbalale, sina kusalimia. Pecha. Pecha.
Vipi, kuna tatizo?
Tatizo hamna, mimi sina tatizo lolote. Mimi nilikuwa nataka nije niwasalimie tu, nimsalimie mgeni hapa, ananizuia.
Kwani wewe nilikwambia uwe unakuja kumsalimia mgeni?
Pecha, kwani kuna tatizo mimi kuja kumsalimia mgeni?
Yule sio mgeni. Yule ni malkia.
Pecha! Malkia!
Mimi ni mfalme na mamlaka ya kumpa umalikia yeyote ninayempenda.
Pecha, wewe sio mfalme. Hilo kaa ukijua. Haya ni makosa makubwa sana unayafanya Pecha. Wewe sio mfalme. Huo ufalme unaojipa unajipa kimakosa. Na mimi siwezi nikakutambua wewe kamwe kama wewe ni mfalme wa eneo hili.
Tatizo lako hiyo kitu kimoja. Nilikupa mambo haya matatu. Jambo la kwanza, wewe ufuate amri yangu. Na jambo la pili, kama hiyo ufuata amri yangu hutaki, ondoka, tafuta sehemu nyingine ya kwenda kuishi. La tatu, kama hayo yote mawili yaliyopita huyataki, basi wewe inabidi uuawe.
Pecha, nisikilize kwa umakini. Jambo hili unalolitaka, unalitaka jambo hili ni baya. Kumbuka mimi ni ndugu yako. Mimi ni mtoto wa shangazi yako. Lakini hili unalolitaka ni baya. Na inaonekana umeshamfundisha mpaka huyu ndugu yako.
Hapo
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi naondoka. Hii nchi ni kubwa sana. Nitatafuta sehemu nyingine ya kuishi. Lakini kumbuka jambo hili unalolitaka ni baya na utakuja kulijutia. Naondoka. Naondoka.
Na mimi nasema wewe ondoka, na usipoondoka leo kitakachokukuta hutoamka leo.
Kwani kuna nini jamani?
Kesho hauamki wewe. Ndio nakwambia hivyo.
Kuna nini?
Achana naye yule mlevi. Twende ndani. Wewe ukubaliane na amri yangu. Na jambo la pili, kama hutaki kukubaliana na amri yangu, wewe uhame kwenye eneo hili. Na jambo la tatu, kama hayo yote huyataki, basi wewe uwawe.
Wewe. Tulia, usiogope. Usiogope. Wewe ni nani?
Mimi Nyahale.
Nyahale?
Ndio.
Na unafanya nini katika misitu hii?
Namtafuta mama yangu, alisema naye kunitafutia mwanamume wa kunioa mimi.
Mwanaume kukuoa?
Ndio. Kwani mwanamume?
Ndio, mimi ni mwanaume. Kwani huko unakokaa hakuna wanaume?
Hakuna mwanamume.
Ina maana wewe hujawahi kuona mwanaume?
Sijawahi kumuona.
Unaishi na nani wewe?
Naishi na mama.
Wawili tu?
Ndio.
Twende unifuate. Twende. Karibu sana.
Asante.
Hapa ndipo ninapoishi na haya ni makazi yangu ambayo nimejenga ya muda, kwa sababu hata mimi ni mgeni katika huu msitu. Umesema kwamba unaishi na mama yako?
Ndio.
Na kwamba ulikuwa unamtafuta katika hii misitu. Kwani alisema anaenda wapi?
Yeye aliniambia anaenda huko mbali kwenye milima kwenda kunitafutia mwanaume wa kunioa.
Sasa kwa nini usikae nyumbani kumsubiri?
Leo ana siku ya tatu hajarudi nyumbani.
Siku ya tatu?
Ndio.
Kwani nyinyi mnakaa wapi?
Sisi tunaishi huko mbali, mlima wa Igonas.
Igonas?
Ndio.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Kijuti. Natokea mlima wa Igonas.
Igonas?
Ndio.
Kwani huyo mama yako amevaa vipi wakati anaondoka?
Mama yangu alikuwa amevaa nguo kama nilizovaa mimi. Alikuwa amevaa shanga shingoni na kichwani.
Basi sawa.
Sawa.
Usiwe na wasiwasi. Wewe kaa hapa. Mimi naamini mama yako yuko sehemu salama.
Sawa.
Na mimi nitakusaidia kumtafuta.
Kwenye himaya hii na kuhakikishia hapata kuwa na njaa, hapata kuwa na shida ya aina yoyote. Nachokuomba wewe ni kunizalia tu watoto ili tuweze kujaza himaya yetu. Maana kwa sasa himaya iko tupu.
Nataka ufalme wangu uje kuwa ufalme mkubwa wenye nguvu. Kwa hiyo mimi ninachohitaji uje unizalie watoto ili niweze kujaza milki yangu hii. Hicho tu kikubwa ambacho mimi nakihitaji kutoka kwako. Hii ardhi yote unayoiona hapa hii milki ni ya kwangu mimi. Kwa hiyo hii yote mimi nitakupatia wewe, usiwe na shaka. Hii unayoiona yote, milki yote ni ya kwangu, hayuko mwingine. Mimi moyo wangu umekuchagua wewe. Hii milki yote unayoiona huku, hii yote iko chini yangu, iko kwenye himaya yangu mimi, hayuko mwingine hapa. Na hii milki itakuwa ni ya kwako. Hakuna tena mwingine ambaye anaweza kaingilia milki hii. Huku kote huku, yote hii yote ni milki yangu mimi. Usiwe na shaka yeyote. Ukiwa hapa wewe jione uko huru. Usiwe na tatizo la aina yoyote ile juu ya milki ya hapa.
Mfalme.
Naam.
Nina swali ninahitaji nikuulize.
Uliza swali lolote wala usiwe na shaka. Mimi majibu ninayo yote ya maswali unayotaka kuweza kuniuliza.
Wewe unasema ni mrithi wa Isike.
Ndio. Mimi ni mrithi wa Isike.
Wewe una undugu na Isike?
Kwa nini umeniuliza swali hilo wakati nilishakwambia toka mwanzo mimi ni mrithi wa Isike na ni mfalme Pecha mimi?
Na kuuliza maswali haya kwa sababu mimi ni kijakazi wa mtoto wa mwisho wa Isike.
Unasema?
Isike alimwacha mtoto wa kike mmoja ambaye mimi nimemlea. Na huyu binti yupo anaitwa Nyahale, na mimi ndio nilikuwa namtafutia mwanaume ili amuoe ili ufalme urudi kama mwanzo. Na kwa mujibu wa taratibu za kifalme, atakayemuoa binti huyu ndiye atakayekuwa mfalme. Sasa wewe unasema ni mfalme, umeutoa wapi huo ufalme?
Mimi ni mfalme kwa sababu ardhi hii ilikuwa haina mtawala. Ina maana ilikuwa haina mtu. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kuja mtu kutoka sehemu yoyote na kuja kuitawala hii ardhi yetu. Ndio maana mimi nikaona nitengeneze ufalme ili niilinde ardhi yetu.
Ufalme hauwi hivyo.
Nifanyaje sasa ili mimi niweze kuwa mfalme?
Aha, umeuliza swali nzuri sana. Sasa inatakiwa twende tukachukue, kuna kitu nimeweka polini ili tumvute aje umuoe ili wewe uwe mfalme wa ardhi hii.
Aha. Hapo sawa. Kwa hiyo hicho kitu wewe umekiweka wapi?
Kipo polini na inatakiwa mnisindikize.
Basi kama nipo ni vizuri, kama kuna kitu kipo ambacho unaweza kumvuta akaja na mimi nikamuoa, mimi nikawa mfalme, basi ni vizuri, ni jambo la heri.
Inabidi tuwai kwa sababu yule binti asije akakutana na mwanaume mwingine. Watakapokuwa wameelewana kuoana, basi atamsababisha yule mwanaume awe mfalme wa ardhi. Sasa mimi nimependa uwe wewe mfalme wa ardhi yetu.
Hilo jambo lako ni zuri sana na inabidi tufanye haraka, yani iwezekanavyo. Muda huu huu inabidi tufanye hivyo, tuende saizi hapo ulipoficha kitu tukachukue, ili ufanye hilo jambo, ili mimi niweze kufanikisha, niweze kuwa mfalme wa ardhi yetu hii.
Walale. Naam. Hebu tusindikize kwanza huko. Twende tangulia. Fanya haraka kidogo ili tuweze kuwahi. Isije likawa akafanya mtu mwingine hili jambo.
Tumeshafika eneo husika. Sasa naomba mnisubiri hapa niende nikachukue.
Sawa, haina tatizo.
Hiki ndo kitu chenyewe.
Ndio.
Hiki kitu kina maana kubwa sana. Kina mawasiliano baina ya mimi na Nyahale binti Isike. Kitu hiki tunaenda nacho nyumbani. Tutaandaa ngoma usiku.
Ndio.
Ndipo Nyahale binti Isike atakuja kupitia chombo hiki. Sasa twendeni nyumbani.
Ndio. Sawa.